Naam, nimeweza kusogezea ishara tano ya ndoa kufa hata kama mpo katika ndoa. Kuna ishara ambazo ukiziona au vitu fulani ambavyo ukiviona katika ndoa yako au katika ndoa, basi fahamu kabisa kwamba hiyo ni ishara au hizo ni ishara ambazo zinaashiria wazi kwamba ndoa yako imekufa, na hapo unalazimisha kuendelea kuwa na huyo mtu ilihali ndoa imekufa. Jambo la kwanza, mizozo ama marumbano yasiyokoma. Endapo kama upo katika ndoa alafu ndoa yako au mtu wako wa karibu au mtu ambaye umemuoa ni kwamba kila wakati mnarumbana pasipo kukoma, yaani kila siku ni marumbano, kila siku ni mizozo ambayo haieleweki. Fahamu kabisa kwamba hiyo ndoa yako haipo salama, na pia tuweze kusema kwamba imeshakufa kwa sababu hamna mtu ambaye anampenda mwenzake. Kwa hiyo ndio sababu kuna kuwepo na migogoro kila wakati. Na pia jambo lingine, kumfumania mwenza wako mara kwa mara, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke. Endapo kama ukiwa unamfumania mtu mliopo katika ndoa mara kwa mara, fahamu kabisa hiyo ndoa haina upendo ndani yake, na pia hiyo ndoa imekufa. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba ulio naye ni mtu ambaye ameshaamua kwamba ndoa haipo. Kwa hiyo unapoiona hii ishara, basi fahamu kabisa kwamba hiyo ndoa yako imekufa. Haijalishi una watoto au una watoto, hakikisha unaepuka kuishi na huyo mtu kwa sababu unaweza kupata matatizo zaidi. Na pia ishara nyingine, kupokea simu za mawala mbele yako. Kama upo katika ndoa alafu imefikia wakati mwanaume ama mwanamke anapokea simu za mawala mbele yako, fahamu kabisa kwamba hiyo ndoa haipo, hiyo ndoa imekufa kabisa. Kwa hiyo kama upo katika ndoa ya mtu ambaye anafanya hili jambo, fahamu kabisa kwamba hiyo ndoa ina mataba, yani imeshafariki, na ni vizuri zaidi kuachana na huyo mtu kwa sababu utapata matatizo zaidi ukiendelea kuhudumu katika hiyo ndoa ambayo imeshakufa. Na pia jambo lingine, tendo la ndoa kupewa mpaka mlumbane. Endapo kama upo katika ndoa, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, tendo la ndoa mpaka mlumbane, mpaka mgombane, fahamu kabisa hiyo ndoa imeshakufa, kwa sababu mtu unayemuomba kila wakati alafu anakupa kwa kugombana naye, fahamu kabisa kwamba kwa muda huo hakupendi, na pia ndoa inakuwa imeshakufa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hii ishara. Na pia jambo lingine, kutokuwepo muda wa furaha. Kama upo katika ndoa kila siku mnagombana, kila siku hakuna furaha, basi ni kwamba hiyo ndoa imekufa. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba hiyo ndoa haina upendo ndani yake. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba hii hapo chini, na utapata ushauri ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi na video mbalimbali.